Mtazamaji wa kipindi cha Jitambue, karibu kwa mara nyingine kwa ajili ya kuzungumza na kutafakari mawili matatu yale ambayo yanafanywa uchambuzi wa kinifu kutoka hapa katika kipindi hiki cha Jitambue. Kama kawaida, niko na TR Msigwa ambaye ni mgunduzi wa dawa hii ya 4A9, dawa ambayo inaimarisha kinga ya mwili bila kusahau kutibu maradhi yote yaliyo sugu. TR Msigwa, kumekuwa na mkanganyiko kidogo, tuweke sawa katika hili. Sickle cell na kansa, kuna undugu? Lakini kama hakuna undugu, hii tofauti yake ni nini hapa? Na 4A9 inaingiaje hapa kutuweka sawa?
Tofauti ya sickle cell, tofauti ya kansa ni vitu viwili tofauti, lakini vinataka kushabihiana kwa sababu vyote kansa zimegawanyika aina nyingi, lakini sickle cell inajulikana tu yenyewe kazi yake ni nini, na hayo ndo magonjwa hasa ya kupimia 4A9. Na kwa sababu 4A9 inazalisha madini ya chuma na zile kinga zinazalika kwa wingi, na mtu akienda kupima anakuta ile iko nyingi sana kuliko yale madini yanapopoteza ule uasilia wake. Kwa hiyo 4A9 hapo ndo mahala pake hasa pa kujidai na kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Tofauti maradhi, dalili za maradhi mengi hutaka kufanana katika hali ya mwili wa mwanadamu, lakini inajulikana kabisa hichi ni kisukari, inajulikana kabisa hii ni HIV, inajulikana kabisa hii ni kansa, inajulikana kabisa hii ni kitu kingine. Lakini wakati mwingine unaona kabisa mgonjwa mifupa uma, uishiwa nguvu na kadhalika, vitu ambavyo vinakwenda kwenye muiano wa kutaka kufanana fanana. Nafikiri nilijibu kwa kiufupi, kwa hivyo ili tuone wahusika wanawezaje kunufaika baada ya kutumia dawa ya 4A9.
Naam. Na kwa matumizi sahihi zaidi ya 4A9 katika maradhi haya ambayo pia tumeyazungumza, unamwambiaje mtu anayetumia 4A9 atembee kifua mbele akiamini hakuna silaha yoyote inaweza ikaingia ndani ya mwili wake?
Sio kifua mbele tu, aamini ana maisha ya kawaida kama mtu mwingine, kama atatumia 4A9 akiwa na sickle cell na kansa, wala asiwe na wasiwasi wote. Kansa zinatofautiana, lakini ukichunguza kwa kina, kinachotusibu sisi wa Afrika ni tabia ya kutopima afya zetu. Kwa ugonjwa unaweza kugundulika umeshachukua muda mrefu sana, na kuna magonjwa mengine yanakufanya upoteze ule uasilia wake. Kansa unaweza ukadumu nayo hata miaka 10, miaka 20, miaka 5, miaka 2, mwaka mmoja, inategemea na mfumo wako uko vipi. Lakini mimi nilifanya kitu tafiti moja ilinishangaza mpaka leo, na mtu mmoja tulienda kumpima Lugalo, tena alipima Kanari Jalali, mtaalamu mzuri sana wa ultrasound. Alimpima huyu mtu akagundua kwenye kifua chake kiko safi, lakini huyu mtu alikuwa anakohoa sana kiasi kwamba anaishiwa paka nguvu, hawezi kutembea kwa kukohoa. Nikamwita kijana mmoja akamtizama, ndio sema elimu bwana, kila Mungu kampa hekima yake. Akamtizama akasema, bwana huyu hana kifua, huyu ana sumu, na dawa yake ni ndogo tu, ni mkaa na asali. Sikusema chochote, mgonjwa yuko pale, mimi niko pale, na anatueleza hivyo yuko pale. Akachukua mkaa wa moto akauzima kwenye maji, akausaga, akachukua kijiko cha asali akachanganya, akampa kutumia mara tatu, na ndizi za kawaida hizi. Akawa anakula zile ndizi fupi zile za kuiva, ndizi nne, ndizi nne, ndizi nne. Siku ya pili nanasi, nanasi, nanasi. Matunda kama aina 7 hivi. Mimi kumpeleka kwa Jalali kupima, kifua kisafi na kikohoa kila kitu kikakati. Sasa unaweza wewe ukaamini huyu mtu ana kansa, kumbe watu wameshafanya yao. Kama nilivyoelezwa wakati na muhoji mzee mmoja katika upande wa Ifakara, aliniambia, TR Msigwa, dawa yako inafanya kazi vizuri sana, lakini sisi watu wa bonde hili tunaathirika na Rufiji. Bonde la Rufiji linaongoza kwa mambo ya giza, na yote hayo yanakuja kumiminika Ifakara mjini. Kwa hiyo naomba fanya tafiti kwa upana zaidi. Unaweza kuwa mtu anapata nafuu kwa dawa yako, lakini anakwenda kudhurika kwa mambo mengine. Mzee huyu nilienda kumtembelea nyumbani kwake, ndio alitupa kisa namna gani madawa ya Kichina alivyomuathiri na kunenepa kiasi kwamba hawezi hata kupumua vizuri.
Lakini alipopata 4A9 unene wa Kichina ukaondoka. Na ni maneno yake, sio ya TR Msigwa. Maneno yake mstaafu huyu ambao alisomea Tanga, alieleza jinsi alivyosoma na alivyokuwa anafanya kazi, akatupa picha hiyo. Kwa hiyo katika njia ya kiza binadamu wanajua mambo mengi sana na wanafanya vitu vingi sana. Unaweza ukaamini wewe una tatizo fulani, kumbe kuna watu wamekuzunguruka kisaikolojia na wakuletea madhara. Mpaka leo kisa kile sipati jawabu lake hasa. Mashine na mtaalamu ninayomwamini alikuwa Rugaro na kawafundisha wengi pale Rugaro, katuthibitishia kifua kiko safi, lakini tulitumia mkaa na asali na matunda ya kawaida, yule mtu akawa akapona. Kwa hiyo kutokea pale nikasema sintopenda kubisha, nitapenda kuthibitisha kila anachosema mtu. Yawezekana upeo wangu uliamini hapa ndio mwisho, kumbe elimu ndo inaamini. Sasa Waswahili wanasema elimu ni bahari, kila mtu anachota kadri ya uelewa wake katika kuchota taaluma ile na kuieneza taaluma ile. Ile nimeliona kwa kina kabisa na kwa mtu wangu wa karibu, na alofanya hivyo ni mtu wangu wa karibu sana, ambao mpaka leo bado nastaajabu kwa nini kitu kile kilitokea.
Katika hilo pia TR Msigwa, kuna swali hapa ambalo limejengeka kichwa changu. Kupitia hilo na mfano ambao umetueleza, 4A9 inaweza kutibu maradhi yanayotokana na ushirikina.
Sasa huko ni taaluma nyingine, na watu waliodanganyika wao wamedhurika na mambo ya kienyeji au mambo ya kiuchawi. Niliweza kutumia hekima wakapona kwenye 4A9, lakini sikuwa na uhakika kabisa kama kweli huyu amerogwa. Kwa hiyo siwezi nikasema inaweza ikawa ni jawabu, kwa hiyo mimi mwenyewe sikuwa na hakika. Kwa hiyo mtu aweze akapandisha jini afu akawa anajielewa nikasema ana jini. Kwa hiyo nasema sina hakika, lakini nilikwenda kutokana na uelewa wa muhusika ili tuweze kukubaliana kutumia dawa, kwa sababu yeye anaamini amerogwa, na mwingine ukimwambia hukurogwa. Kwa mimi juzi nilikutana na ndugu yangu mmoja daktari, alikuwa mtaalamu mzuri sana wa moyo, amebadilika, maisha mabaya, ananiambia bwana, mimi narogwa. Msomi mzuri, soma Uingereza na mtaalamu mzuri wa moyo, ni mtu anatembea kwa miguu, ukimtizama unajua kabisa huyu bwana ana matatizo. So namjua, nikamwambia please tuzungumze, una tatizo gani? Mimi narogwa na ndugu zangu, naenda Tanga nachomolewa vitu, napata nafuu. Sasa kuna vitu vingine unakutana navyo unakuwa na kigugumizi. Kukataa unashindwa, kukubali unashindwa, unabaki unamuacha na ule mtazamo wake. Kwa hiyo mitazamo nayo ni chanzo cha kupoteza dira katika safari za tafiti na kutafuta matibabu. Mkufunzi au mtibabu au mtoa dawa au mganga, vyovyote tutakavyomwita, ana kila sababu ya kupata utulivu wa kutosha wa kichwa ili kumuelewa kiufanisi anayemueleza na kuchunguza maelezo yale yana ukweli kiasi gani katika kuendana na taratibu za maisha jinsi zilivyo. Mimi na tatizo la figo, nimesha kwenda India, ananambia. Lakini nikienda kule mama Tanga akinitoa vile vitu napata relief, natembea miezi miwili mitatu, ikirudi tena naenda tena. Sasa yeye ni daktari na akasomea masuala ya daktari, kaishaambiwa na daktari mwenzake unasumbuliwa na figo, lakini bado anaamini kuwa tatizo linalomsumbua ni uchawi, na uchawi umetoka sehemu nyingine. Kwa hiyo huku anatumia dawa na huku anatumia dawa. Kwa hii ni mitazamo ya baadhi ya watu katika safari ya maisha, na inakujengeka uimara mitazamo hii kutokana na matukio yanayojitokeza katika msongamano au taratibu za maisha ambazo tunaenda nazo katika safari zetu hizi za maisha. Naam.
Lakini pia mchanganyo wa dawa tofauti tofauti, natumia 4A9 lakini pia natumia dawa A na dawa B na dawa C kwa wakati mmoja, haiathiri utendaji kazi wa 4A9?
Kwa kweli si hatujaona, si tunaamini 4A9 inakwenda kuondoa madhara na matatizo ya madawa mengine kwa mujibu wa kile sisi tunachokiamini na tunachokiona. Tuseme inaleta matatizo na kuchanganya changanya hata chakula tu, ukichanganya marage sijui mahindi sijui kitu gani, marage mahindi mtama sijui nini, kwa kweli inaleta haileti picha nzuri katika swala la maisha. Kunatakiwa lazima kuwa kuna utaratibu mzuri wa kula.
Na kuwa kuna utaratibu mzuri wa dawa. Lakini sisi tumekuwa tukipata kesi nyingi, mtu anamwambia bwana, mimi natumia dawa fulani, haina madhara, tunamwambia tumia. Anakuambia bwana, nashukuru, hata yale madhara dawa zile imeniondoka. Kwa tunapata picha kutoka kwa watu, hata yale matatizo mengine yanaondoka kutokana na dawa yetu ilivyokuwa na ufanisi mkubwa katika kutatua matatizo ya binadamu.
Kwa uzoefu wako, ugumu uko wapi? Shida iko wapi? Pale ambapo tunatumia ushawishi, tunaeleza na mifano pia, lakini bado mtu anakwambia hii mimi siiamini.
Utapata tabu sana, kwa sababu kuna Wakristo, kuna Waislamu, kuna sijui Budha, sijui kuna nani, ni mitazamo. Kazi yako wewe ni kuzidi kuelimisha na kutokata tamaa, lakini huwezi ukaja mimi ni Muislamu ukaja ukanihubiri leo, kesho nikaingia Ukristo, nitakuwa nakudanganya tu. Kwa hiyo ni vyema nikatosheka kwa kiasi kikubwa kutokana na mahubiri yako kwa kina na vitendo vyako na tabia zako zinaweza zikanishawishi mimi nitoke sehemu A niende sehemu B. Mimi kama mimi, aliwahi kuja rafiki yangu mmoja hapa kutoka Omani, akaniambia, Msigwa inaonekana ofisi imefungwa. Mimi nikacheka, lakini sikusema sana. Kwa sababu gani? Mimi Dar es Salaam sijafanya matangazo yote na sijafanya advertise yote. Kwa hiyo naamini watu wa Mbagala ofisi yao haijui, watu wa sehemu nyingine ofisi hawazijui, kwa sababu sijafanya ile promo ya kuitangaza ofisi kwa kiasi cha kutosha. Hata mpira kuna kamati maalumu za kuhamasisha. Sasa vitu vyote hivi sijafanya. Kwa hivyo ukiniambia bwana, ofisi yako ina tatizo kwa sababu sijaona wanamiminika watu, mimi nitaitika kwa kuheshimu, lakini mimi najua kuna kitu fulani mimi sijakifanya. Kwa hiyo siwezi nikapata mrejesho mzuri kwa sababu kile kitu mimi sijafanya. Kwa hiyo ni mitazamo na busara, usipinge mitazamo ya watu. Ni vizuri ukaheshimu na ukaifanyia kazi, na inaweza ikatoa jawabu ambalo wewe ulikuwa ulifikiria. Naam.
Katika hilo pia Msigwa, kuna maradhi ambayo yanakuwa kikanda. Mfano unaweza kukuta kanda ya kaskazini kuna ile hali ya meno yako hivi, unaambiwa sababu ni maji au sababu ni hivi. Kanda fulani unakuta kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Umewahi kuwaza kufanya uchunguzi ili kutatua tatizo la maradhi ya namna hii pia?
Hiyo tulishamaliza, hata kuna kipindi cha pili nishakujibu. Sisi tumejaribu kuangalia hali ya hewa za sehemu husika na nchi husika, na tumeangalia watu wa Iringa. Nimekaa Iringa, nimekaa Mbeya, Songea, mikoa mingi nimekaa, Tabora. Kwa hali ya hewa zinatofautiana, mazingira na tabia za mikoa husika zinatofautiana, na majibu yatokanayo na watumia dawa sehemu husika inatofautiana. Haya yote sisi tulishaangalia na tukaona dawa yetu tuna kila sababu ya kuona ni suluhisho kwa sababu ya kimazingira kutokana na mikoa tofauti tofauti na nchi tofauti tofauti. Majibu tunayopata Malawi ni mbali sana na mazingira ya Malawi magumu sana. Mimi nimekwenda Mzuzu, nimeona maisha ya Mzuzu. Rafiki yangu ambao ni marehemu alikuwa Blantyre, ambao ndio alikuwa balozi mzuri wa 4A9 Blantyre, ambao alikuwa anasambaza na 4A9 vile vile na Zambia. Tumeona matukio na majibu ni tofauti kidogo, tija ni tofauti. Kwa hiyo haya sisi tulishamaliza. Kilichobaki kwetu ni namna gani tunapanga timu ya kwenda kuhamasisha jamii na jamii kunufaika na dawa ya 4A9. Na tuko hatua za mwisho kabisa. Nafikiri kama Mungu akutujalia mwezi wa 6 mwishoni au wa 7 tutamaliza. Sasa hapo tutakuwa tunapokea taarifa nzuri kwa sababu tutakuwa tuna timu nyingi na zinaleta majibu kila kukicha.
Mtazamaji wa Jitambue, bado tunaendelea kujitambua kwa namna moja ama nyingine, na kama kuna kitu ambacho kitakuwa bado unataka ukipatie ufafanuzi zaidi, unaweza kuuliza swali lako kupitia 0752819047, 0752819047 kwa kumpigia TR Msigwa moja kwa moja na kuzungumza naye katika kile ambacho huenda kinakutatiza. Lakini sio vibaya ukaweza kufika katika maktaba yake iliyopo Magomeni Usalama jijini Dar es Salaam. Pasi na shaka pia unaweza kumfuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook pamoja na Instagram. Kwa upande wa Facebook anaitwa Tuhibu Msigwa, na upande wa Instagram unaweza kutafuta kwa 4A9/ jawabu slash sahihi. Turudi baada ya mapumziko hivi punde.
Karibu kwa mara nyingine tena na tuweze kutamatisha kwa undani wa yale ambayo tutakwenda kuyazungumza nikiwa na TR Msigwa ambaye ni mgunduzi wa dawa ya 4A9. Kikubwa tutazungumzia yale yote yanayohusu maradhi na matumizi sahihi ya dawa hii ya 4A9. TR Msigwa, kuna maswali pia. Nini kifanyike ili afya isiweze kutetereka?
Ni kufata ushauri wa madaktari, kufata mfumo wa maisha yako jinsi ilivyo, lakini muda mwingi kuweka kwenye michezo, kwa maana mazoezi, kufanya mazoezi, kuepuka matumizi si ya lazima. Haya ni moja ya ongezeko la kuimarisha mfumo wako wa afya na kuondoa maradhi mengi katika mwili wako. Kama unakula vyakula ambavyo vinakujenga mwili, unafanya mazoezi, unapata muda mzuri wa kupumzika, unajiepusha na mambo yanayohatarisha maisha, maulevi, bange, mamirungi na kadhalika, vitu ambavyo vinaweza vikaleta migogoro wa afya yako. Kwa mfano unaambiwa kabisa bila hofu, sigara ni hatari kwa afya yako. Wewe ndo kwanza unanunua pakti 6, unaweka kwenye mfuko wako, unavuta kila muda. Inaonyesha ni namna gani hujielewi na huelewi tangazo linalotolewa kuwa sigara ni hatarishi katika safari ya afya yako. Kwa hiyo lazima usikie na ukubali kuwa hili linaleta faraja, hili linaleta. Ukiona huamini na huyaamini yanayosemwa, jaribu kufanya tafiti ya kile kilichosemwa kina ukweli kiasi gani na kina tija kiasi gani, ili uweze kufikia katika lengo ambalo wewe unalikusudia la kuwa na afya bora na mambo mengine yaende kwa kiwango kinacho ridhisha na kinachostahiki katika safari ya maisha. Nafikiri hilo ni jambo zuri sana, lakini usikose kutumia dawa ya 4A9 kwa sababu kwa sasa nimeonyesha dawa inauzwa ghali zaidi ambayo inapatikana Mwenge $500 kwa miezi mitatu. Utajiunga pale, utakuwa unanunua dawa na wewe unauza na unapata kamishna. Utaratibu huo ameuweka, lakini tija inayopatikana ni ndogo sana kuliko dawa ya 4A9 inavyofanya kazi. Kwa hiyo bado tuwasisitize na niwasisitize wanaonisikiliza sasa. Bahati mbaya tu anaongeza Facebook labda kachoka, lakini ni vyema mawazo haya yakawa yanakwenda kwenye jamii ili tuweze kufikia kwenye tija inayostahiki, ili watu waweze kupata ufafanuzi mzuri namna gani 4A9 inavyoleta mabadiliko katika safari ya afya ya Musi.
Pia katika swala hili la tiba asili lina muda mrefu sana, takriban miaka 27 kadhaa umekuwa ukijihusisha na hili jambo. Na pia tumezungumza na kwa kauli yako pia umetuambia muda mwingine kuna baadhi ya mambo yanafanyika ili tu masuala ya kibiashara ya mataifa fulani yaweze kwenda, na ndio maana unavumbua hiki hiki, unaambiwa hiki hapana, hiki vile, vikwazo vinakuwa vingi. Umewahi kupata vitisho kwa ugunduzi wa 4A9?
Kwanza niweke wazi hapa, hatuwezi kusema mamlaka imesema hapana. Mamlaka imetoa majibu tata. Sisi baada ya kupeleka barua kwa wizara husika, wizara ilitujibu kwa barua kusema nendeni kwenye taasisi ya tafiti ya magonjwa ya kibinadamu NEMRI, ili wao watushauri sisi kitu gani cha kufanya. Cha kustaajabisha, taasisi ile imesema wazi, kazi yetu sisi ni tafiti, si ushauri. Sasa tunajiuliza, aliotutuma kule alikuwa hajui kama kazi ya taasisi ile ni nini? Kwa wajibu wetu sasa si kuhamaki au kusema wametukatalia, hapana, ni kurudi kwa aliyetutuma. Mheshimiwa, ulitutuma tarehe fulani twende sehemu fulani, kwa mujibu wa barua yako namba fulani, tarehe fulani inasema twende kule, ili yule akushauri namna gani dawa inatumika katika mikondo ya hospitali. Bwana mkubwa yule akasema hapana, kazi yake yeye ni kufanya tafiti. Sasa tunakuomba tena, hatutaki kuamini kama wewe ulikuwa hujui kazi ya yule bwana mkubwa, ulighafilika kwa sababu ya shughuli nyingi na mambo mengi. Kwa tuelekeze wapi twende, ili hapo kuna hakika napo, ili wao watushauri na wakushauri wewe, dawa yetu ianze kuingia kwenye mkondo wa serikali. Kwa bado tuna nafasi kwa mujibu wa ile barua.
Kumjibu yule bwana mkubwa aliyotuagiza kuwa wakubwa wale wamesema kazi yao ni tafiti. Hatutomlaumu, huenda kazi zilikuwa nyingi akaghafilika kusema ile taasisi kazi yake halikuwa hajui. Kwa hiyo sisi tunachukua kama hatukusumbuliwa, yule bwana mkubwa alighafilika. Kwa hiyo tunamkumbusha atukumbushe wapi tuweze kwenda. Lakini mimi ni Muislamu, na ninajivunia kuwa Muislamu na naamini niko sehemu sahihi kwa mujibu wa imani yangu. Na mimi naamini anaonilinda ni Mungu, si mtu mwingine. Na atakayetaka Mungu linifike litanifika. Mungu kama hataki linifike jambo, kwa hakika bila hiana halitonifika. Kwa hiyo vikiwepo vitisho, vikiwa hakuna vitisho, mimi ninaokopa na kuheshimu taratibu za Mola wangu, kwa sababu naamini yeye ndiyo jawabu la safari yote ya maisha yangu. Na haya ninayoyafanya na ninayoyasema si ujanja wangu, ni nguvu za Mungu zimekithiri kwangu na zimenisaidia kufika hapa nilipo leo. Leo naweza kuongea, naweza kusikika, naweza kutafutwa, si kwa ujanja wangu. Mimi naamini ni nguvu za Mwenyezi Mungu na baraka zake na neema yake, na mimi nahitaji baraka zake ili dawa yetu iendelee kufanya vizuri zaidi katika safari ya maisha yetu. Kwa hiyo sishtuki wala sintoshtuka na sijapata kitisho aina chochote tu katika maisha yangu.
Na nini ambacho huwa unakifanya pale ambapo unapata taarifa ya mgonjwa ambaye ametumia dawa ya 4A9 lakini hamna majibu yoyote ambayo yeye ameyapata kwa suluhu ya maradhi yake? Kitu gani ambacho huwa kina kuindicate kwenye kichwa chako?
Kwanza huwa siamini. Kwa mfano na dada mmoja, nafikiri kipindi cha pili nitamzungumza vizuri. Nakiri kabisa akatumia 4A9 mara tatu kupata mafanikio yale aliyotaka. Lakini limekuja swali moja gumu. Nimwambia yeye anamchukulia mtu. Nimwambia sasa wakati ufike yule mtu aje, mimi na yeye tufanye mahojiano, nijue anatumia dawa sahihi au hatumii dawa sahihi. Tokea hapo hajamleta yule mtu. Sasa naondoa hofu, kumbe huenda sio dawa yangu, huenda kuna matumizi sio rasmi, ndio maana mtu yule hajafika mbele yangu. Kwa hiyo naamini mtu akitumia na akiwa hana pazia na mimi, naamini kuna mafanikio mengi yanaweza kutokea. Nilitoa mfano na nitoe tena leo, kuna binti mmoja mimi na yeye tunaitana baba mtoto. Yeye nikimpa kitu hata kama kinauzwa wapi, atakinunua kilivyo, atakipiga picha, atanitumia kwenye WhatsApp. Nikimwambia okay, ndio anakitumia. Tafsiri yake anachukua kila hatua madhubuti ili kujenga hoja na kuondoa usutwa katika kile tunachokifanya. Mgonjwa wa namna hii ni mgonjwa mwenye maana sana, na ni mgonjwa mwenye kuleta tija na mwenye dhamira ya kweli ya kutaka kuondoka kutokana na shida aliyokuwa nayo. Lakini mgonjwa unamwambia bwana, kwa wiki tuwasiliane, anakaa mwezi mzima hawasiliani na wewe. Kwa hiyo akitokea kutofanikiwa, mimi siwezi kubeba yale kwa sababu hakufuata zile taratibu ambazo mimi nimempangia. Kwa mfano, nataka tutibiane mimi na wewe kwa muda mwezi mmoja, lakini kila baada ya siku 8 mimi na wewe tuwasiliane. Kwa nini tunawasiliana? Tunawasiliana kuona, je, katika yale matumizi uliyoelekezwa uliyafuata vilivyo? Majibu ya siku 8 yanaendana na kile kilichofanyika? Je, kuna kila sababu ya msingi ya kuongeza kitu au hakuna sababu ya kuongeza kitu? Tukienda hivi tutajua namna ya kutatua matatizo yale ambayo yanatukabili katika safari ya afya yetu. Lakini kama hatuendi, unaambiwa dawa kutoa mara tatu, wewe unaenda kunywa zote mara moja, alafu unakaa kimya. Ukiulizwa sasa, bwana mimi niliona kutoa mara tatu mbali nikanywa zote. Sasa kuna matatizo hayo. Kwa kweli ni Mungu ananishuhudia ninayosema, kwenye 4A9 tuna tija ya kutosha sana. Tunapata faraja ambazo hatutarajii kuziona, tunaziona. Mapungufu ni haya, yani kuuelewa, kufanya ndivyo sivyo. Haya ndio mapungufu tunayoona, na tunaelekezana, tunashauriana, tunakwenda vizuri.
TR Msigwa, pia nashukuru kwa majibu na ufafanuzi huo ambao unazidi kutupatia. Mtazamaji, unaweza kutufuatilia kupitia ukurasa wa Facebook kwa kutafuta Twahibu Msigwa na Instagram pia kwa jina la 4A9/jawabu/sahihi ama 0752 81 90 47 kwa kumpigia moja kwa moja TR Msigwa na kuzungumza naye. Inachukua muda gani mtu ambaye ameagiza dawa Anahitaji dawa aweze kuipata na yuko mbali ya jiji la Dar es Salaam. Nataka dawa inifikie. Inachukua muda gani kumfikia?
Inategemea mtu akiwa Amerika itachukua muda kidogo, lakini kama mtu yuko Morogoro, yuko Mtwara, yuko Singida, ni kiasi cha basi kutoka hapa kwenda kule. Na hili tuko nalo makini kwa sababu yule mtu katuamini, yeye kaniona tu, kaniamini, kanipa hela yake, lazima nimtumie dawa haraka ili aondokane na ile dhana ya kusema hawa watu wanaweza kuwa matapeli au kuna ubabaifu fulani. Kwa hiyo kitu kipaumbele ambacho nagombana hata na vijana wangu ni kuhakikisha mtu akituma mzigo wake lazima aupate mapema kwa njia yoyote ile, ili kuepuka hofu itakayojengeka baada ya mzigo wake kuchelewa kufika. Tunajitahidi kwa 90%, Birukia anafanya kazi vizuri sana kuhakikisha wale watu wanafikiwa dawa zao kwa kiwango tunachostahiki. Na tutaendelea. Kwa mfano ndege zikianza kufanya kazi kwa spidi, ikilazimika kumtumia mzigo wake kwa ndege tunamtumia, ikilazimika kumtumia kwa basi namtumia, kutuma kwa meli Zanzibar tunatuma. Kwa hiyo inatokana na makubaliano baina ya mtaka dawa na mtuma dawa. Nafikiri hapo hakuna ubabaishaji, panakwenda vizuri sana.
Naam. Mtazamaji, unaendelea kutufuatilia, bado tupo kwenye Jitambue na tunamalizia malizia na dakika kadhaa tu zimebaki kuweza kutamatisha kipindi chetu kwa siku ya leo. Niko na TR Msigwa ambaye ni mgunduzi wa dawa ya 4A9, lakini pia ndiye anatuweka sawa katika masuala yote ya kinga ya mwili. TR Msigwa, kuna mgonjwa ambaye hivi sasa anakutizama, hali yake sio nzuri na anatamani aone faraja kutoka kwako, asikie neno kutoka kwako. Zungumza naye sasa.
Naamini ananisikiliza sasa, ananifuatilia. Wakati ni mdogo sana, hakuna sababu ya msingi ya kuendelea kuugua. Kama nilivyotoa wito kwa Waislamu wakati kabla tujaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, teknoloji na elimu tuliokuwa nayo sasa, kama hutaki kufunga iwe ni mahaba yako tu, lakini kwa dawa tuliokuwa nayo una kila sababu ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na anamtizama sasa ana kila sababu ya kuondokana na maradhi aliyokuwa nayo, kwa sababu dawa tuliokuwa nayo uwezo wake na ufanisi wake ni mkubwa zaidi kwenye kutatua matatizo ambayo yanaimbwa kuwa hayana ufumbuzi, lakini kwa dawa ya 4A9 inatoa jawabu mazuri sana na stahiki sana. Kwa hiyo naamini achukue fursa sasa ili kuona namna gani anaimarisha afya yake, kuondokana na dhiki ya maradhi iliyokithiri katika mwili wake na kuondokana na dhana kuwa kuna mambo hayana ufumbuzi. Hizi ni propaganda za wachache kwa faida ya wachache pasipokuwa kwa faida ya wengi. Wakati umefika wa kujivuna, wakati umefika wa kufurahia kutumia dawa ya 4A9.
Ni kushukuru sana TR Msigwa kwa ufafanuzi huo yakinifu, lakini pia nikushukuru wewe mtazamaji ambaye ulikuwa unatufuatilia kwenye kipindi cha Jitambue kwa siku ya leo. Pasi na shaka umeweza kuelimika na kujitambua kwa namna moja ama nyingine, kile ambacho huenda kilikuwa ni tatizo kwako. Unaweza kumfuatilia kama nilivyoweza kufahamisha, na sitochoka kukumbusha pia kupitia simu nambari 0752819047, ama unaweza kumfuatilia kupitia kurasa zake za kijamii, mitandao ya kijamii nazungumzia Facebook pamoja na Instagram. Kwa upande wa Facebook ni Twahib Msigwa na upande wa Instagram ni 4A9/jawabu/sahihi, au kufika ofisini kwake Magomeni Usalama itakuwa ni sahihi zaidi ili kuweza kujipatia dawa ya 4A9, lakini pia kupata ushauri wa hapa na pale. Nikushukuru sana, mimi naitwa Shabani Kanuti. TR Msigwa ndio ambaye alikuwa mgeni wangu kwa siku hii ya leo.